Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo kuhusiana na Gigy Money. E bana, Gigy Money ameandika maneno MAZITO kweli kweli kwa mpenzi wake Liki. Tunafahamu Gigy Money yuko kwenye penzi zito la msanii I am Liki, Kinda huyu, na maneno haya bwana amezua gumzo kwa waja. Waswahili wameandika maneno ya kumjia juu kweli kweli Gigy Money kwa hiki alichokiandika. Unajua ameandika nini? Hebu nisikilize kwa ufupi nikusomee kile ambacho alichokiandika na nukuu kama alivyoandika Gigy Money. Anasema hivi: kwanza nakupenda sana I am Liki, alafu na kuheshimu sana, una moyo mkubwa mno na una upendo sana. Sijawahi kujiona hivi nilivyo sasa hivi. You change me, umeniheshimisha na umenisitiri kwenye mengi mno, sijui nikuite nani, but baba ndiyo naweza kukufananisha naye, na baba sio kwangu tu, hata kwa mwanangu. Sijaamini kuamka na kukuta bado upo na mimi na umeshika mkono wangu na sura yako imejaa huruma. Mimi nakubali ombi lako rasmi, niko tayari kubadili dini na kuolewa na wewe Tariki wa Bizawadi. Sasa au Twaiba as you call me, ni swala la muda tu wa Mungu, ila nimeona sanaa kwa kipindi kirefu, ila wewe umenionyesha maisha. Akaweka emoji ya kushukuru pale akasema amen, na mahali yangu nishakwambia, so wewe tu na Mama G, yani Gift. Akaweka kopa pale akasema asante kwa kunipenda, japo umepambana sana na swala la mimi kuacha ujinga mwingi, pombe, sigara na kadhalika. Najua ngumu ila, anasema najua ngumu ila people do think for love or money. I choose love and happiness. Na mimi naamini naweza kutengeneza familia iliyo bora na wewe baba. Kikubwa usinichoke, usisite kuniweka sawa napokosea, kwani sijakamilika. Nakupenda sana. Anasema nakupenda, thank you I am Liki. Nakupenda, asante I am Liki. Hayo ndio maneno ya mwisho aliyoandika bibi Gigy Money. Lakini kubwa zaidi nilolipenda mie Mswahilina ni kule kutaka kwake kubadilika baada ya madhila yaliyomkuta kuumwa kote huko yuko hospitali. Sasa ameona ni wakati sahihi wa kubadilika na kumrejea Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba yuko tayari hata kubadili dini kwa ajili ya huyo mpenzi wake Liki. Sasa tuelekee moja kwa moja kwenye comment, na comment ya kwanza ni kutoka kwa Justin Sikonda, anasema upone haraka dadangu Gigy Money, nakupenda sana mdogo wangu, Mungu akutunze siku zote. Gigy Money pale kajibu kasema amen kaka. Lakini huyu anaitwa I am Liki, sasa mpenzi wake huyo aliyomwandikia maneno mazuri ndo kajibu hivi kasema thank you my wife, nakupenda sana. Kaka kikopa pale, kaka ring pale, manake kipete, na kushukuru, manake tutegemee ndoa hivi karibuni ya kwake yeye na mpenzi wake. Gigy Money ka reply hii kasema mimi pia. Jamani, mapenzi mubashara huko. Huyu anaitwa fundi engineer akasema he, umeniacha, umeshaniacha, akaweka kopa kopa pale na nini, bila shaka mtania huyu. Lakini kuna wengine ambao wameweza kucomment na kuweka vikopa kopa, wengine fire na nini, lakini kuna huyu anaitwa Ilam. Anasema anaitwa Liam Leons, anasema sio mtoto wa form 2 huyu au si mtoto wa form 2 huyu au manake watu sasa wameanza kumdisi Gigy Money kwa umri wa Liki na kusema kwamba ni mdogo hasa, lakini watu wamekuja kumjibu huyu Liam Leons anasema huyu anaitwa Joe, anasema umeniwahi, maana huyu angesema vile vile kwamba ni mtoto wa form 2. Mwingine anaitwa Adrian Ling anasema mwenyewe unamlipia ada. Lakini hey, jamani watu wana mambo Waswahili kwamba huyu mtoto wa form 2 jamani. Huyu anaitwa Dula Kizigo anasema kwani hapa nani ameanza kumtongoza mwenzake, mbona kama watoto hawana uoga kabisa? Kwamba Liki watu wamtazama kama mtoto kwamba hajakuwa bado, imewezekana vipi kuwa na Gigy Money? Lakini Gigy Money mwenyewe anamthamini. Lakini huyu anaitwa Pretty Didi anasema kukakuheshimisha wapi Gigy, hapo hamna kitu bora hata kwa yule mchezaji. Lakini watu wa D Excellent anasema hii kapo tamu. Na huyu official Mainya TZ anasema gift bwana.
Our country our responsibility anasema mbona hujaishukuru? Jamani huko siendi. Huyu anaitwa D Update anasema oho, kumeanza kuchangamka sasa. Lakini huyu anaitwa Papa Fish TZ anasema huyo dogo uvivu tu akwenda kutembeza mitumba. Ila Waswahili mna maneno kweli kweli, na maneno yenu mie yamenishinda Mswahili. Jamani kuna haya mengi ambayo yamezungumzwa kwa kwenye comment. Tunaenda moja kwa moja kwa ajili ya kutanabai yale ambayo yanazungumzwa na kile ambacho alichokiandika Gigy Money. Bila shaka Waswahili mmesikiliza kile alichokizungumza, na kubwa zaidi ni kile alichokisema kwamba ameona kwamba huu ni muda sahihi sasa wa kuweza kumkubalia Liki ile kindakindaki, kwamba yupo tayari hata kubadili dini Gigy Money sasa awe Muislamu. Lakini pia vile vile yuko tayari hata kubadilika kama vile ambavyo Liki amekuwa akimbadili kwa muda mrefu. Manake hapo imeonekana kwamba Liki amekuwa moja kwa moja anampa wasaa kila siku kumbadilisha, kumwambia kwamba hiki unachokifanya sicho, hiki pale unaona kabisa kwamba ameona kabisa kwamba huu ni wakati sasa wa kuachana na sigara, pombe. Gigy Money amekuwa ni mtu wa bata, kila siku anakwenda Elements clubs nyingi za mjini, tunaweza kumuona kitamba cheupe wapi. Lakini kwa hili mpenzi wake amekuwa akimwambia mara nyingi kwamba hilo swala inabidi achane nalo, lakini yeye leo hii kutokana na kuumwa kwake sasa ametambua kile alichokuambiwa na mpenzi wake ndiyo sahihi. Lakini jamani Waswahili wenzangu, hili ni jambo la msingi sana. Tuachane na umri, mapenzi hayana umri jamani. Years is just a number, wazungu walisema kwamba miaka ni kama namba tu, unaweza kuzihesabu kuanzia 1 mpaka 200, lakini mapenzi hayaangalii umri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu aliwahi kumuoa Bibi Hadija ambaye alikuwa kamzidi umri, lakini alikuwa mapendo tu kwa sababu alimpenda akapendana, ndio hivyo akaoana. Hivyo mi sioni kama wamepishana sana umri wa kutisha hivyo yeye na Gigy Money huyo Liki. Kwa hiyo tuwabariki na kuwa bless waendelee na mapenzi yao. Madhali yeye mwenyewe kakubali na akaona kwamba huyo ni mwanamume ambaye anamfananisha na baba, kamfananisha na baba pale. Kwa hilo ni jambo la msingi sana ambalo pengine inabidi tuliheshimu, Waswahili wenzangu, hilo inabidi tuliheshimu kweli kweli. Na sisi tuko nyuma yako Gigy Money kukuombea Mwenyezi Mungu akujalie, akufanyie wepesi, ili mradi uweze kubadilika kweli kweli. Tuache kukuona huko klabu, huko masuala ya sigara, masuala sijui ya kunywa pombe na nini, hayo yote uyaache. Kuna wengi ambao wamewasibu makubwa na wameweza kubadilika. Tumeshuhudia Agrey ameweza kubadilika, kuacha mambo machafu lakini kumrudia Mwenyezi Mungu na amerudi kweli kweli. Hivyo sishangai Gigy Money tukamuona akibadilika sana katika hili. Mimi naitwa Mswahili na nimekuleteni hili la leo kuhusiana na Gigy Money. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.